Gaspard Result System, mfumo wa kuchakata matokeo sekondari. Hii ni dashboard na school information. Hapo naingiza taarifa za awali, wilaya, jina la shule, sanduku la posta, jina la mkuu wa shule, namba za simu za mtaaluma, tarehe ya kufunga shule na tarehe ya kufungua shule, idadi ya wanafunzi inakuwa automatically. Jina la mtihani, kidato, mwaka, alafu pia hapa kuna class inaonekana kule kwenye total dash, kwenye dashboard tusaidia kujua ni kidato cha ngapi. Maagizo ya jumla. Hata hapo unarudi home, registration, majina ya wanafunzi, jinsia, mawasiliano pamoja na mkondo. Unapoandika jina la mwanafunzi hupaswi kuandika serial number. Serial number ipo automatically. Kwa mfano Gaspar Abedi Mageni ni M. Sex ni muhimu kwa sababu ina effect kubwa kwenye calculation za GPA. Mawasiliano contact 0712. Unapoandika hivi, ukibonyeza enter inakuletea katika format ambayo ni automatic. Mkondo unachagua, sex pia unachagua. Hii pia unaweza ukadrag. Kwa mfano hapa unaweza ukadrag kadri ya mahitaji yako. Ripoti hapa huwa tuna tiki wale waliochukua ripoti kwamba labda Delina Daudi Simon amechukua ripoti, una tiki. Wale wanaokuja kuchukuliwa wasije wakajirudia wakasema mtu sikuchukua. Score sheet hii inatumika manually kujaza alama baada ya wanafunzi kusahisha. Mbili, inatumika kama attendance list. Attendance list kwenye vyumba vya mtihani vinapofanyika kwamba huyu atatiki nimefanya somo la civics. Kwa hiyo kama ukitaka attendance list unabadilisha hapa, una print. Ukitaka score sheet unaandika score sheet, walimu wanajaza alama ili kusaidia kuingiza kwenye mfumo. Kujaza alama unajaza kwenye somo husika, kwa mfano civics. Ukifungua hapa, hizi hapa ni summary tu ambazo zipo, itakupa A ni ngapi, B ni ngapi. Hapa amejaza kwenye 10. Mfano ukijaza test 1 hivi, na ukiandika rangi inabadilika, inakuwa nyeupe, inatoka ya blue. Kama utamruka ambaye hakufanya labda 89 hapa, yule ambaye anabaki na blue maana yake huyo hakufanya kabisa, na inajumlisha. Kwa mfano hapo imechukua 37 ikapata 127, ikatafuta average ikampa alama zake. Ukivisit hapa rangi inabadilika, ambayo hii ni visited civics communication, haya maana yake hatujaingia. Tabia, upimaji wa maendeleo tabia na mwenendo, kazi za mwanafunzi, hapo unajaza grade tu. Kwa mfano huyu tukisema labda kwenye nizamu ana A, hii hapa labda ana B, na hiyo unaweza ukaiprint ili mkajaza maana ikaje kuwasaidia kuingiza kwenye mfumo. General student performance kuna division, A zipo ngapi za somo, alafu pamoja na GPA za kila somo. Top and low performed student, waliofanya vizuri na waliofanya vibaya. Hapa ni message zitaonekana tu kwa mwanafunzi ambaye ameingiziwa namba ya simu, ambaye hajaingiziwa hakuna message atakayoipata. General result inaonekana katika muundo huu. Ukitaka print inakuwa katika namna hii. Utapata iko clear kabisa, na kadri unavyozidi kuendelea utazidi kuyaona. Una print karatasi zako kutokana unazohitaji. Ripoti zipo, ripoti ya kwanza hadi ya 8. Kwa hiyo hapa ipo ya kwanza mpaka ya 8. Ucontrol print hivi utazikuta ziko hivi 8. Sasa zingine unazipataje? Utaandika 9, maanake itaenda hadi 16, japo hapo zitakuwa zimetoka 8 8, lakini mpaka tunaenda yule wa mwisho, yule wa 8 mwingine atakuwa na namba 16 kama unavyoona hapa.
Kwa ukitoka hapo tena wewe hapo utaandika 17, una print. Karibuni tuwahudumie, mfumo wetu ni bei nafuu, ni shilingi 20,000, unakupata popote ulipo Tanzania.